Tunapokwa kwa njia mbalimbali. Nimetoka Kagera kule mpakani kule, wananchi wa mkoa wa Kagera na mkoa wa Kigoma, mikoa inayopakana na nchi za jirani, wanateswa sana. Yaani wananchi wa kule hata vitambulisho vya NIDA hawapewi, wanaambiwa ni Warundi, wengine wanaambiwa ni wa Rwanda, wengine wanaambiwa ni Waganda, wakati ni Watanzania. Ukienda kwa wananchi wa kule, wana mazao yao, wananyimwa uhuru wa kuuza Uganda. Yaani kwa mfano ukienda Kagera, kahawa ni shilingi 2000. Ukikatiza ukaingia Uganda, kahawa hiyo hiyo kilo ni shilingi 8,000 mpaka 10,000. Wananchi wanatamani kwenda Uganda wauze kahawa yao. Serikali inawazuia, hawawezi kwenda Uganda kuuza kahawa yao. Unajiuliza, serikali yetu ni serikali ya namna gani? Yaani wewe mwananchi umelima mwenyewe, umetoka jasho lako mwenyewe, umepata kahawa yako. Kwa jirani unaweza kuuza 10,000, kwako unaambiwa uuze kwa 2,000, tofauti 8,000. Hebu fikiria, mnawanyima wananchi wasiuze bidhaa zao Uganda. Yaani unawanyima wananchi wako wasiondoe umaskini wao. Hii ni roho mbaya ambayo haina msingi wowote wa kibiashara. Mruhusu wananchi wapeleke mizigo yao Uganda, iwe ni mchele, iwe ni ndizi, iwe ni kahawa. Wakiuza 10,000 kule Uganda wanapata 8,000 ya zaidi, wanairudisha Tanzania. Familia inakuwa na uwezo mkubwa, watasomesha watoto wao kwenye shule nzuri, watalisha watoto wao vizuri, watajenga nyumba bora za kuishi. Ndio namna ya kuondokana na umaskini. Uongo jamani? Na hao kwa kurudisha hiyo 8,000 ya ziada kutoka Uganda, wanajenga uchumi wa nchi yako. Watanunua simenti, watajenga nyumba na watapata kodi. Watanunua chakula kizuri, watanunua mabati, na wewe serikali utapata kodi. Unawazuia wasiende kutafuta neema, ni ujinga tu. Ni ujinga na kulewa madaraka. Kwa hiyo Chadema tunasema chama hiki kitahakikisha haki kwa watu wote. Kama serikali ingekuwa haiweki masharti ya hovyo ya kunyima uhuru wa watu, ili ziwa lingekuwa ni faraja kubwa sana kwa watu wa kanda ya ziwa. Lakini tumekuwa na nchi yenye masharti, kila kitu ni kibali, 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 watu hawana uhuru. Jambo la tatu, tunasema chama hiki kinasimama katika demokrasia, kwamba tunaamini utawala wa taifa lolote unapokuwa umetokana na idadi kubwa ya watu ni utawala wenye baraka za Mungu, kwa sababu kauli ya wengi ni kauli ya Mungu.